Alaikum ndugu zangu Waislamu. Bwana Yesu asifiwe kwa ndugu zangu wa Kristo. Jamani, kikubwa ni kuelekea pambano letu hilo la tarehe 31 mwezi huu. Cha kwanza nipende kushukuru uongozi wangu wa Mafia Box Promotion ambao ndio unakamilisha jambo hili, na pongezi kubwa ziende kwao kwa sababu wanaendelea kufanya makubwa kila siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo wananipa nguvu wao ya kuendelea kupambana kila siku baadhi ya siku. Shukrani ziende kwao sana, na pia nipende kumshukuru kiongozi wangu wa nchi Rais Mama Samia Suluhu Hassan akiendelea kutusapoti sisi vijana, tunaendelea kupambana hususan hiyo mchezo wa ngumi, na ameendelea kuhamasisha vijana wengine ambao wako chini ambao hawajulikani ili kuendelea kuupenda mchezo huu. Mchezo huu sasa hivi ni ajira, ni kazi kwa watu wengi. Sasa hivi umekuwa ni kivutio kwao kwa sababu mama kawekeza nguvu kule. Pongezi ende kwake mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan. Na kingine, mimi kama mimi nimejiandaa vya kutosha, na kwa sasa nasubiri kazi tu nije nimwadabishe mtoto wa mtu akaenda kakaa ndio kwao. Kwa hiyo kikubwa sasa hivi nasubiri ya kazi. Ni dozi jua dozi kama mnavyojua. Mimi sitaka game zile za kitoto kitoto kama mnavyoziona hizo zingine. Game zangu zinakuwa ni ngumu. Yani nikicheza game ujue kwamba ni bondia ninayecheza naye, sio bondia wa mchongo kwamba utatoka pale akacheza na kiazi. Mabondia wengi wa Tanzania hapa wanaocheza na mabondia hao, ukisema hata mmoja atafute arudiane na bondia niliyecheza naye ni ngumu, hawezi hata kumtamani kumleta kwa sababu nacheza na bondia wagumu, kwa sababu najifunza vingi kutoka hapo, sababu target yangu mimi ni kubwa, nikapiga mabondia wakubwa huko Ulaya. Kwa hiyo Watanzania mjitokeze kwa wingi siku hiyo, kwa sababu tuna tukio kubwa, tukio zito ambalo tumejipanga sisi kama timu yetu ya Mafia Box Promotion na makocha wangu Hamisi Mwakinyo, kocha Shefadi, kocha Chino, kocha Dosi, kocha Tipo. Kwa hiyo tuko tayari kuwapa burudani wa Tanzania, mjitokeze kwa wingi siku hiyo kwa sababu ndio tukio kubwa la kufungia mwaka, la kufungulia mwaka. Kwa hiyo tutafungua mwaka pale na tutafungia mwaka pale. Kwa hiyo ndugu zangu mjitokeze kwa wingi, tuje tu kwenye mkesha huo wa siku hiyo kufungulia mwaka. Asanteni sana.
Asalamu alaykum ndugu zangu. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kushukuru kampuni yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kunipatia nafasi kubwa ya kwenda kugombania mkanda huu wa WBO katika division ya middleweight. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha siku hiyo mvua na jua mkanda huu utabaki. Nadhani kwenye posti yangu moja niliposti nikaandika kuwa siku ya tarehe 31 itakuwa ni harusi yangu pale Posta Kijitonyama. Kwa hiyo nimejipanga kuhakikisha kuwa mkanda wa WBO unabaki hapa Tanzania.
Asante sana. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia napenda kuishukuru promotion yangu ya Mafia Boxing Promotion kwa kuendeleza kututunza sisi vijana na kututhamini na pia kutuwekea mazingira mazuri ya kufanya mazoezi ili kutimiza ndoto zetu ambazo tunazihitaji. Mimi nimejipanga vizuri na hata vile vile makocha ameniamini pamoja na viongozi wangu. Kwa hiyo tusubiri tu tukio la tarehe 31, tutakwenda kuonyesha maajabu inshallah.
Asante. Lakini kabla sijakuondosha kwenye kiti chako, mmoja kati ya mabondia ambao wamefanya vizuri sana kwenye camp ya Mafia Boxing Promotion, lakini pambano lililopita umetoka kupoteza dhidi ya opponent wako ambaye ni Philippines. Sasa Watanzania wamekuwa wamekuamini, lakini wanajiuliza sasa hivi kwamba je, tarehe 31 ikoje? Yatakuwa kama aliyotokea zamani ama inakuwaje? Nakupa nafasi nyingine, zungumza na Watanzania hapa namna ambavyo umejipanga, lakini pia maandalizi yako yakoje kwa ujumla na vitu kama hivi. Karibu.
Asante. Kuhusu swala la kupoteza ni swala ambalo lipo katika mchezo, na katika mchezo wowote kuna matokeo matatu: kuna kushinda, kudraw na kupoteza. Lakini wote tunapokwenda pale hatuendi kwa nia ya kupoteza, tunaenda pale ili tushinde. Kwa hiyo naamini mimi mwenyewe pia nilienda pale kwa ajili ya kushinda, lakini haikuwa bahati, lakini nimejipanga vizuri. Kwa hiyo tukutane tarehe 31 inshallah.
Asante wewe.
Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa Kutufikisha siku ya leo salama. Napenda kushukuru uongozi wa Mafia kwa kutupatia fight, kwani tunaona mwendelezo mzuri wa boxing unavyoendelea, kwa sababu nimetoka amateur, nimeingia pro, naelewa vizuri, nimepewa mechi kadhaa, nimecheza na ninaamini kwa one day yes nitakuja kucheza mkanda mkubwa sana kupitia kampuni hii hapa. Kwa napenda kuwashukuru wote waandishi wa habari wote. Tarehe 31 ni siku ya kuonyesha vipaji. Kwa nawakaribisheni wote mje kushuhudia burudani, hatuna mambo mengi sana. Nadhani mtakuja kufurahi wenyewe pale kuona mikono ikitembea. Asanteni sana.
Na sitarajii kuongeza kitu kwa sababu mara nyingi watu ambao wanatoka JWTZ wanakuwa mdomoni sio sana, au kazi yao mikono ndio inaongea sana. Mimi nitumie nafasi hii kukushukuru sana Yusuf Changarawe, umekuwa ni bondia mzuri na siku zinavyozidi kwenda umezidi kuongeza kitu kwenye career yako. Nakutakia kila la kheri. Nadhani sasa nimkaribishe mmoja kati ya wadogo zangu ambao pia wanafanya vizuri.
Assalamu alaikum. Nachoweza kusema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimejiandaa vizuri juu ya fight. So tunasubiri tarehe 31 twende tukawaonyeshe Watanzania tumeongeza nini katika huu muda ambao tumekaa nje ya ringi. So nawaomba wapenzi wa boxing mjitokeze kwa wingi tarehe 31 Kijitonyama, mje kushuhudia masumbwi. Karibuni sana. Tutaonyesha kwa nini tumekaa muda mrefu na tumerudi na kitu gani kipya. So nawakaribisha sana.
Asante sana Matumla kwa maneno mazuri machache. Nikushukuru sana kwa sababu muda wetu pia ni mchache. Naomba nimkaribishe mwingine kwenye panel.
Salamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi napenda kufurahi kuona Tanzania kama hivi kunisapoti mojawapo. Sikutegemea kama nitakuta watu kama hivi wengi kuja kusupport. Hii ni jambo la hili la kwanza. La pili, napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na napenda kushukuru Mafia Boxing kwa sababu wanatutoa kutoka sehemu hii kwenda sehemu tofauti. Cha tatu, napenda kushukuru uongozi wa ngumi TTRC kutusapoti vile vile na kuweza kusimamia boxing mpaka imesimama vizuri. Napenda kushukuru serikali yangu Tanzania na Mama Samia Suluhu, napenda kushukuru pia na pamoja na uongozi wangu wote wa Manzese na kocha wangu Edward Manueli pamoja na kocha Sabuli. Mimi nafikiri sina mengi ya kuongea sana kwa sababu siku zimeshaisha na tunahitaji burudani na burudani ishafikia. Kwa hiyo tusubiri burudani ya kutosha, na mabondia tumejiandaa vizuri, tumekaa kempu, kwa hiyo hakuna bamba, zitapigwa ngumi kweli, kwa sababu mabondia wanakuja ni wazuri, ni mabondia ni viwango, na sisi tulikaa kempu kwa sababu ya kuhimili mabondia wa nchi za nje ni viwango, mabondia bora. Kwa hiyo nafikiri burudani itakuwa vizuri. Wa Tanzania tunapenda kutoa hofu, mechi hii imekaa vizuri, tutacheza vizuri kwa mashindano vizuri zaidi na mchezo utakuwa mzuri zaidi. Mafia Boxing Club.
Asante.
Yes, habari za muda huu waandishi wa habari. Yes, tunakwenda kwenye msimu wa 7 wa Knockout ya Mama. Mimi nijigusie machache tu ambayo mnapaswa kuyafahamu, maana ya kwamba venue itakavyokuwa. Setup ambayo Knockout ya Mama ya msimu wa 7 itakuwa setup ya tofauti sana kati ya zote zilizowahi kupita, kwa maana ya kwamba sisi kama Mafia Boxing Promotion tunakwenda kufunga kalenda yetu ile ya mwaka katika ile misimu ya Knockout ya Mama, lakini tunakumbuka ya kwamba Watanzania kwa ujumla tarehe 31 tunakwenda kufunga mwaka wa 2025 na kukaribisha 2026. Sasa hebu pata picha hiyo combination itakuwa ya namna gani? Mimi niwaambie tu tarehe 31 setup itakayofanywa viwanja vya Posta Kijitonyama haikuwahi kufanywa na promotion yoyote ile nchini Tanzania. Hilo niwahakikishie. Na ikitokea mmekuja tarehe 31 Disemba viwanja vya Posta mkaona setting inafanania na setting fulani ambayo watu fulani waliwahi kufanya nchini Tanzania, mimi niko tayari. Mimi niko tayari. Natoa ahadi hii hapa. Niko tayari kutoa zawadi ya milioni 1 cash.
Ipi? Emrudia tena, maana kwenye hela wa Tanzania na waelewa sana.
In case nazungumza setting ya ground itakayofanywa pale tarehe 31. In case Ukaona setting iliyofanywa pale tarehe 31 inafanania na promotion yoyote iliyowahi kuandaa ngumi Tanzania. Sisemi ifanane, ifananie tu japo kwa udogo. Mimi niko tayari kutoa zawadi ya shilingi milioni 1. Najiamini na maana natoa hii ahadi kwa waandishi wa habari, kwa maana tuje kushuhudia huu usiku wa kipekee, kwa maana ya kwamba huu usiku ni msiku wa kipekee, na Mafia Boxing Promotion tumeandaa huu usiku sio tu ngumi peke yake. Huu usiku kwetu tunaufanya kama ni mtoko wa kifamilia. Kwa hiyo uje wewe, mtoto wako, dada yako kazi, tusherekee pale kwa pamoja. Screen zitakazofungwa pale ni LED mita 10 zitakazokufanya wewe umeona mtu kapigwa jab, pengine ulikuwa unazungumza na simu ama uko washroom, ukuona ile jab na mtu yuko down, zile screen zitakusaidia kuona yale marudio live pale pale. Lakini pia Mafia Boxing Promotion tunakujali wewe Mtanzania, kwa maana ya kwamba bila wewe hakuna Mafia, bila wewe hakuna boxing. Pia tutakupa zawadi ya maji in case umeshangilia sana, koo limekauka, tutakupa maji. Unajua huu usiku kwetu tunaofanya ni usiku wa sherehe, na sherehe haiwagi kinyonge, na ndio maana tunatoa hizi zote ili mtu ukija pale ukutane na full package, na mwaka tutaufunga pale pamoja, tutaufungua pamoja, kwa maana ya kwamba fireworks za kutosha zitapigwa pale. Usiende popote tarehe 31, sogea viwanja vya Posta Kijitonyama. Mkurugenzi amegusia hii mikanda ya WBO. Mimi niseme kwamba niwaambie waandishi wa habari, hii mikanda mitatu mikubwa ya WBO, kwa maana ya kwamba WBO Middle Africa, WBO Light Heavy Africa, WBO Heavyweight Africa, ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana, na kwa Tanzania haijawahi kutokea usiku mmoja mikanda hii mikubwa ikapiganiwa. Huu mkanda anaochezea ndugu yangu Richard Mtangi aliwahi kuumiliki bondia fulani nchini Tanzania, lakini kutokana na sintofahamu na tunavyojua sheria za mikanda, ukishinda mkanda hautakiwi kukaa nao chumbani kupiga nao picha, inabidi uendelee kuuchezea kwa maana uutetee. Ikitokea umekaa nao muda mrefu, wenye wanaohusika na hiyo mikanda wanaupokonya huo mkanda. Sisi kama Mafia tukasema hapana, huu mkanda ni miongoni mwa mikanda mikubwa sana, tunauhitaji. Tukamwambia Richard, tunataka hii heshima irudi tena nchini Tanzania, kwa maana da WBO Middle Africa anauchezea huu mkanda. Mkanda anaochezea Frank Shegembe ni heavyweight WBO Africa, lakini pia mkanda anaochezea Semale Welen ni light heavy. Ni usiku mmoja, ushawahi kukutana wapi na hii moment? Asikwambie mtu, boxing ama mchezo wowote, zawadi ni kitu kikubwa sana. Mtu anayekwambia kwamba mimi sipiganii mikanda ni sawa sana na hadithi za sungura zile, sitaki mbichi hizi. Mkanda una heshima yake kwenye boxing kubwa mno. Leo hii tunawazungumzia bondia mkubwa Terence Crawford, ana sifa kuu ambayo ni historia duniani kwa sababu ya mikanda, sio kupigana mapambano mengi ya mkalinani. Sio, tumeelewana? Kwa hiyo tunaomba sana Watanzania tusipotoshane kwenye hii mikanda. Ni status kubwa sana kwa bondia.